Mtume, mimi ni mfanyabiashara. Nilianza kufanya biashara tangu 2019.
Aha.
Mambo yangu yakabadilika kabisa, yakawa mabaya. Na kuna mkataba nilikuwa nimefanya na mtu wa milioni 45.
Ulifanya mkataba?
Ndio. Kwenye ile milioni 45 nikawa nalipa, nimejaribu kulipa kulipa mpaka ikafika milioni 15.
Aha.
Ilipobaki milioni 30 nikawa nimeshindwa kabisa na mambo yamebadilika kabisa, akawa hayaendi. Na mume wangu akawa amefukuzwa kazi. Kwa hiyo tukawa tupo tu nyumbani. Ile biashara tena nikawa sitamani hata kufanya. Nikawa tunashinda nyumbani na mume wangu tumekaa tu ndani.
Mnashinda nyumbani tu.
Ndio mtume. Basi siku moja sasa nikawa tu tumekaa pale ndani, nikafungua TV.
Yaani unadaiwa na biashara usikii kufanya na una deni la milioni ngapi?
Ndio, yani natamani tu kukaa nyumbani. Milioni 30 kwa mtu mmoja. Lakini baadaye madeni yakawa yameongezeka, yakawa mengi kweli. Na wakati huo mwanaume yuko tu nyumbani hana kazi.
Aha.
Wakati huo huo mwanaume alikuwa anajikuna miguu, yani miguu inawasha. Anajikuna. Basi tumekaa hivyo, siku moja nikawa naangalia TV. Nikasema mtu angalie hii Arise. Siku zote huwa naiangalia lakini sijawahi kuifuatilia.
Unaipita tu.
Ndio. Baadaye nikafungua nikasema acheni hapo tuangalie. Nilipoangalia nikasikia unasema hayo madeni yasikunyime raha. Nikasema mbona hili neno ni la kwangu? Nikasema hapa hapa tuendelee kuangalia basi.
Ukaanza kuangalia.
Ndio tukaanza kuangalia. Baadaye nikasikia unakuja kwenye kongamano Mwanza. Mwanza hiyo siku ya kongamano tulikuja na mme wangu. Tukachukua mafuta na maji pamoja na udongo.
Ndio.
Tukamwagia kwenye eneo ya ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi.
Aha.
Baada ya hapo tukakuta paka amekufa.
Pale kwenye nyumba.
Ndio, baada ya kumwagia maji na kumwagia ule udongo.
Paka umekuja na picha yake.
Ndio ninayo.
Akafa.
Akafa.
Aha.
Tangu hapo mambo yakabadilika. Nikakaa siku moja huyo mtu alikuwa anadai milioni 30. Akanipigia simu. Siku hiyo ulisema hivi, usiogope deni, usipokee, usiache kupokea simu.
Simu ya mtu anayekudai.
Ndio, mara simu ikaita. Nikaiangalia ya kwanza nikaogopa. Baadaye nikajitia moyo, mbona mtumishi kasema usiogope simu ya mtu anayekudai. Nikaipokea. Kuipokea akaniambia, nikamsalimia akasema sawa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna mtu amenisamee madeni na mimi ile hela nakusamee, nilipe tu shilingi 600,000.
Hallelujah. Hebu sema kirahisi namna hiyo. Anakuambia kirahisi hivyo tu.
Ndio kirahisi kabisa, nikawa nimelipa, nikawa nimepata ile 600,000, nikawa nimelipa. Ile deni likawa limefutika mtume.
Ukampa. Deni likaisha.
Likaisha kabisa. Na hata yale madeni madogo madogo niliyokuwa nayo na yenyewe yote yameisha.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, na pale kwenye biashara yangu nikawa na amani, nikawa naenda kwenye biashara yangu nakaa. Na kwa hiyo biashara nilikuwa napata yani kwa mwezi wateja 6.
Kwa mwezi.
Ndio, nimefanya biashara sana, miezi nimepata watu 8. Lakini mwezi huu mtume nimepata watu 21.
Kwenye biashara ile ile.
Kwenye biashara hiyo hiyo nimezidiwa wateja.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, jana tena mambo ya ajabu yameendelea kufanyika kwenye familia yangu. Nimekuja na mme wangu hapa.
Yuko hapa?
Yupo hapa ndio.
Mwambie hani njoo.
Baby njoo.
Yes. Hallelujah. Wako wote.
They're together.
Tuendelee, tuendelee.
Basi yeye ndo mara ya kwanza ndo nimemleta. Baada ya kuona madeni yale yameisha na yeye akawa amepata nguvu ya kuja. Nimemleta jana. Lakini jana wakati tumekaa ibada inaendelea, uliposema tunywe maji, kila kitu kinaenda kukikunguntia maji, akawa amekunywa. Mara ghafla akawa tu anabadilika, namuona anakuwa mweusi.
Nani?
Mme wangu huyo.
Aha.
Kucha hizi zinakuwa nyeusi. Tulivyotoka hapa baada ya ibada tukaenda sehemu ya kulia chakula. Tumekaa hapa namwambia, baba mbona unabadilika unakuwa mweusi? Hakuniamini, tulikuwa na mtoto wetu.
Aha.
Akamuuliza eti kweli? Akamwambia baba una rangi mbili kichwani, ili eneo la kichwa.
Rangi mbili.
Ana rangi mbili, yani kuna upande mweusi, upande ana rangi rangi yake.
Aha.
Basi hakutuamini. Tulipofika maeneo ambayo tumefikia, akasema ninataka ninunue dodoki. Akanunua dodoki akajisugua usiku, tumeoga tumelala. Asubuhi tumeamka sasa tunajiandaa ili tuje huku ibadani. Na shaka tumeingia kwenye chumba cha kuogea, namuona yani kichwa ni kama mtu aliyelala kwenye mkaa, yani kwenye mavumbi ya mkaa. Namwambia wewe mbona kichwa kiko hivi? Akasema mbona kati jana nilijisugua kabisa.
Aha.
Na hapo usiku alichukua na ilikata akakata kucha kutoa, anasema labda kucha zake ni chafu. Wewe kila asubuhi kaamka na mavumbi. Namwambia sasa ndio, akachukua dodoki akajisugua akajisugua.
Na vumbi.
Baadaye rangi yake ikawa imerudi. Mtume, maji ya siku 7 yametenda miujiza.
Maji ya siku 7.
Ndio mtume. Namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Brother, umefurahi?
Nimefurahi sana mtumishi.
Umefurahi. Mke wako anasema mlikuwa na madeni.
Kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa sikuamini, lakini baada ya kuona matukio yanayotokea kwenye familia yangu nimeamua kusurrender mwenyewe, nimekuja.
Ulikuwa uniamini? Umeamua?
Ndio.
Njoni hapa, njoo na mke wako hapa. Hallelujah. Unajua watu wakimuona Mungu hawawezi kupinga.
You know, when people see God, they cannot go rebel.
Sema amen.
Say amen.
Simlaumu mtu asiyeniamini.
I don't blame a person who does not believe me.
Ila akimuona Mungu, atabadilika tu.
But if they see God, they will just change.
Sema amen.
Say amen.
Unayo furaha?
Na furaha sana.
Nyumba yenu imefunguliwa, madeni yamekwisha, familia iko huru sasa. Mnaishi Musoma. Nenda mkafanikiwe. Ha? Mnapokea.
Amen.
Mkafanikiwe kwa speed.
Amina. Amina, amina, I receive.
Kwa speed mtafanikiwa. Nenda, umefunguliwa.
Right now is our time to